Kununua gari ilikuwa mwezi wa 11.
Yes sir.
Hapo saa ilikuwa mwezi wa 8 ndio nilianza. Nilikuwa na motorbike kadhaa, nikauza ya kwanza, nikaweka pesa, nikauza ya pili hapa saa mwezi wa 11 ndio ninunue gari. Saa kutoka hapo ndio nilishikwa na maugonjwa, ile pesa yote nilikuwa nimesave yote ikaenda.
Ikaenda. Na anytime unapata pesa, magonjwa sasa haishi.
Nikipata pesa kidogo hivyo, kama wakati mwingine nilienda nikafanya kazi nikapata 100,000. Siku hiyo siku next sasa hapo nikangojeka, pesa ikiisha tu mwili inarudi sawa, napona tu.
Unapona. Sasa tulikutana ni lini? Disemba.
December da saa ndio tulipatana mwezi wa kwanza, nikakuja tukaabudu, nilikuwa na sadaka nikasema sitatoa, wa nione huyu mhubiri kani ni ukweli ama nini.
Aha. Hey. Hey. Oh, ndio sababu wengi wenu hamtoangi sadaka. Si wengi hamtoangi mafungu ya kumi. By the is among alipotambua basi yako na kuhani ambaye ni genuine, is a faithful tithe. Hata kama hajafika utajipata ametuma. Is among the faithful men and brothers that I have in ministry. Katikati ya kina mama na wazee. Hata kama hajafika utasikia ametuma tithe yake. Nimeshikana pastor, sitakuja. Is among the people akikosa kwa ibada, si kama wewe unapotea wiki tatu, mtu ajui uko wapi, ulienda ama utarudi. No. Jifundishe kukua connected na kuhani wako. Sasa ukaona kama ni wa uongo, yani kwanza uliweka sadaka.
Lakini niliamini juu kwa wiki nikienda kazi nilikuwa napata tuseme 10,000 kwa wiki. Wakati nilikuja hapa ilidabu.
Ikadabo.
Ikadabu mara tatu.
Wow, jamani, tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu makofi mazuri. Yani ikawa mara tatu. Naomba Mungu awapatie neema ya pesa. Nilikuwa naambia Waweru jana, mbona nyinyi wa huduma hamkuamuki haraka? Maana hii neema ni neema ambayo inahitaji kukukwamua. Nikupate kwa matope na utoke. Mungu alinituma akaniambia watu wangu Kiganjo ni matajiri sana. So ninaelewa hiyo. Mimi anybody hata atatoka wapi, lakini kutana naye kile kitu kina ring kwa spirit yangu. That is a rich woman, that is a rich man. Sasa no matter the force, sauti kaniambia kuna ceiling ambayo imekuwa ngumu kwao. Sasa lengo la kuenda ni kwa sababu ya mimi sikuwa nije nifungue, mimi sikuwahi jua ndaifungua kanisa. Si wale mapasa alikuwa anatoka na Biblia ati yako na njaa sasa aende akahubiri. No, I never had that. Nilisikia vizuri kukaa na huyo mtu wa Mungu babangu, nikae na yeye tu maisha yangu yote. I never knew I'll become a preacher. I never knew. I never knew. Sasa nilipokuwa kabisa nikasikia ninakuja sasa Disemba, nikachukua kipindi kirefu kwa maombi ili nimuulize Mungu nitahubiri nini, nisichanganyikiwe na kila message nakuta hii nataka hii na no, that is why mimi sisumbuki na message zile natafuta ati nikuhubirie hii. No, no, no. Unaweza kuangalia message yangu ni kama series. Message zangu ni kama series. As much as zinatofautiana kidogo lakini series moja. Sasa Mungu aliponipa ujumbe nikaelewa nao amenituma Kiganjo. Aliponiambia watu wangu, that is Zechariah ukisoma 1 to 18 to 21, ya kwamba nikaona wafua chuma wanne. Hizo pembe nne zimekaa kwa anga. Nikauliza ni nini hizi? Akaniambia hizi ndizo pembe ambazo zimewatawanya watu wa Yuda na Yerusalemu. Namba 2, ya kwamba hakuna mtu anaweza akainua kichwa chake. Sasa watu Kiganjo, ile picha ambayo iko katika ulimwengu wa kiroho, hivyo tu umesimama, maana si mimi nimesimama sana. Angalia hii ndio this, tuanze verse 18. This is what God gave me. This is the scripture Mungu alinipatia. Nikisoma hii ninasikianga nimerudi to the center of what God wants. Nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne. That's what the Lord showed to me. Next verse. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Next verse. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wane. Next verse, my brother, doing good. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Naomba tusome na wewe mpaka hapo. Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua nini? Kichwa chake. Aha. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda. Ili sasa nilipopata message hii, moyo wangu ukawa na confidence, Mungu amenituma. Wafanyabiashara wale mko nyumba hii, the only thing that can save you ni kutafuta connection. Wacha kukaa tu kwa sababu ya kukaa. Commander alitumia lugha ambayo ni tamu sana. This is not just a church. Hapana.
Hapa ni mahali ambapo mtu wa Mungu hatima yako haifunguki, mambo imejifunga. Then ukija, don't just become a seat warmer. Usikuwe tu mtu wa kupatia kiti moto. Ati lazima nikaonekane na pastor. No, no, no. Number 2, hata kazi yote ukifanya, me I don't have money to pay you. Lakini tukiconnect na wewe, huyo mama aliniambia, pastor, nimesikia roho yangu imefufuka tena kwenye huduma. Mtu alimpa 20,000 hivyo. Si loan, si deni. Ameniambia jana, pastor, nimenunua sasa braids ziko kwa nyumba. I'm ready to start the work. Huyo akamwambia, wakati wote I'll be monitoring your stages. Ukiwa faithful, nita make sure ya kwamba ninakupatia every time ngazi ya kupanda. Ukiwa, na ndio sababu nawaambianga hapa, si ukuwe tu mwaminifu. Huyo mama amenipa tithe hata 30, 40, mpaka siku moja nikamwambia Magi, ile shida ako nayo kabisa. Nikaambia mama mjazie gas, akamjazia, akaenda sijui mtu akampatia ngapi, 400. Akasema nimesikia kuja kufanya ibada. Nikamwambia wewe, hii shida zote uko nazo, enda kwanza ukasolve zako. Akatoka akakasirika, akanunua credit ya 200 akaniletea. Mimi situmianga credit. Mungu ameninulia mama moja hapa. Anawekanga 800 minutes na 1000 SMS kwa simu yangu. Hata nikikutumia, hata ukose kusema thank you ama useme, hata ukose kutuma shilingi 10, usijali, imelipiwa gharama. Unajua mimi ni pastor, I'm genuine. Yeah, me I'm very genuine. Very genuine. Ndio nisikuambie nataka hivi. Kama kesho ninaenda Nyeri, nina mkutano wa region Nyeri. Natafuta watu kama 20 tu wanipatie niweke mafuta kwa gari. I'm just genuine that way. Shida iko wapi sasa? So nikakuwa hivyo. Akaniletea, karibu nikakataa kuchukua. Ule mtu alikuja kiwango hicho pia ni huyu. Akaja akatoa kila kitu kwa account 3000, akaniambia hii ni pesa nimeisave miezi ngapi? Ulisema miezi ngapi? Miezi 3. Yaani saving yote ya miezi 3. Akabeba yote, hakuwa analia machozi. Nikamwambia usiniletee kisirani, sichukui hiyo. Akaniambia kama uchukui na iacha hapa. Sauti kaniambia ukikosa kuchukua umemuua kiroho. Basi nikamchukua, nikashukuru Mungu naye. Nikamwacha kaenda. Huyo mama akaniachia credit ya 200 hapo kwa meza na akatoka akaenda. Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Uko na pasa ambaye hana mzigo sana wa kukusukuma na pesa zako, lakini naweza nikakusukuma sana kwa ajili ya kutafuta connection na Mungu. Wale ambao hamtoi mafungu ya 10, unaona sikufuati sana. Namba 2, Mungu hajanipa neema ya kufundisha habari za giving sana. Umeona si huwa siendi hiyo field sana. Sasa ukikaa na mimi na hauna hiyo mzigo utasumbuka sana. Hiyo inahitaji discipline yako. Sisa moja akanitumia message juzi akaniambia niombee, natamani kutoanga mafungu, nashindwa kutoa mafungu ya 10. Hiyo huwezi ombewa, unahitaji kuamua na nidhamu. Kuamua na just to decide and to be disciplined. Number 2, usitoe tithe ambayo si kamili. Haitakuwa ibada, sasa itakosa roho wa Mungu. Sasa nitakuwa ninakuombea kweli, kama hii wiki tukiwa kwenye mfungo, I've been praying with your names. Hicho kitabu cha tithing, mimi kuanzia tarehe 9 nilipoanza huduma hapa, ukija kuanzia hata uulize tarehe ngapi ulitoa tithe, nitakuonyesha mtu wa Mungu. Maana nilimwambia Mungu nisaidie niwe mwaminifu kwa wale watu na watumikia na kwa wale viongozi wangu ambao wananiongoza na kwako. Nisaidie tu ili nisijipate huduma imekuwa kifungo cha mimi kutokumuona Mungu. Ili siku moja mtakapofika mbinguni, wakati Mungu anaitana watu aseme, oh God, nyinyi ninawajua na huyu mimi simjui, na mimi nilitumika kwa Mungu. Nikamwambia Mungu usiwahi kubali ifike wakati ambapo nitafika kwako wakati watu wanaitwa majina yao, niambiwe mimi nilitumika na sijulikani mbinguni, kwa sababu nilikula fedha za watu, nilicheza na mali ya watu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Na ndio sababu mzigo mkubwa niko na wao, nimjengee Mungu madhabahu. Ile pesa zote napata, nikanunua chuma. Kuna chuma ambazo nimeoda, natamani sana kama Mungu angenifungulia mlango tu nikutane na fedha hata zangu ama zenu, nitamjengea Mungu madhabahu. Niko na hiyo passion sana. Niko na hiyo passion. Miaka 500 ijayo mbele, ndo watoto wetu tunaowazaa wa watoto wetu wasiwahi sumbuka ya kwamba wanamuinulia Mungu madhabahu. Wapate baba yao alilipa gharama kwa Mungu, mama alifanya kazi kwa Mungu na amemuinulia Mungu mahali pa kuabudu. Nina huo mzigo, mtu wa Mungu. Nikilala ninahesabu gharama ya Mungu. Nashukuru Mungu, some of you Mimi sometimes I take more time even to buy the cloth. Nashukuru hata hizi nimevaa, somebody bought it akaniletea. Nilisikia nizivae leo tu. I'm that. I'm that. Sina hiyo mzigo sana, hainisumbui sana. Kile kinanisumbua sana ni je, nimefanya nini kwa Mungu? Sasa we tafuta ni wapi tunaweza connect na wewe. Usiwe mtu nikufuate. Wengi wenu mnakuja ibada sequence subsequently, hata umetoka hapa umeenda kwa nyumba tu kufua nguo, kulala, na pasa ako kwa ibada, ni makosa. Wengi wenu mmetoka kwa ibada mapema, Monday pasa wako ako kwa ibada, lakini we ujali, uko tu hapo unacheza na watoto. Oi, mbona usiwaambie watoto wako si twende kwa ibada? Ni makosa. Watu wa Mungu, ni makosa. Unafuata kuhani wako mpaka ile roho inazaliwa kwako. Wale ambao ni young generation kama mimi, ni makosa. Ati mimi nije nikuambie si uamke twende kwa ibada. No, wewe nifuate tu. Mungu amenituma nikuonyeshe njia. I'm here to show you the way. Pole brother, na pole kukukalisha, lakini pole, hata wewe niambie pole Joshua.
Saa pole.
Sasa baada ya hapo magonjwa ikaondoka
Iliondoka kabisa
kabisa. Kwanza ulipotambua sasa huyu pasa ni wa ukweli, mshahara ikaanza kuna siku alinitumia dhabihu akaniambia nimeona ni wa ukweli sasa. We bado hata huyo mama aliniambia alidhani ni wa unakumbuka huyo mama mwenye ndoa yake ilirudi? Akujangi kwa sababu mzee sasa alipokuja wakaama wakaenda nyumbani. Na mimi nikamwambia ni sawa, I've blessed you. I'm the pastor that mimi silei watu kama zero grazing. Hapana. Wale Mungu atawafungulia milango za kwenda Amerika, we enda. Mungu akupatie madola uniletee tujenge madhabahu. Wale Mungu atawabarikia hapa hapa tufanye hii kazi na nyinyi, have no problem. Amen. Ya usijali na hiyo. Wale mnaenda Spain, naombea Mungu mkimbia haraka, mlete madola tujenge madhabahu. Wale mnaenda Amerika, milango zikafunguke. Maana Mungu akiwabariki tutakuwa na jeshi dunia mzima. Sasa baada ya hapo pesa zikafunguka, anga ikafunguka.
Pesa ilifunguka kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea sawa.
Magonjwa ikaisha, uko na amani.
Ikaisha.
Nashukuru. Aliniambia hii gari pasa, nimeona kuliko nitembee nayo nitaiweka kwa Uber ili ifanye kazi, tufanye kazi ya Mungu kwa wepesi. Nashukuru Mungu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa tuko wapi?